Oh yeah, damka na magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni siku ya Jumatatu, Jumatatu kabisa tulivu, yeye ikiwa ni tarehe 17 mwezi ni wa 8 mwaka ni 2020. Basi napenda kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya Tanzania. Basi kama kawaida tunaanza kufungua kurasa na gazeti letu la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Okay, katika kurasa zake za mbele siku ya leo linatujuza kwamba nini Bwalya anayeletwa Yanga balaa, Kigogo asimulia filamu nzima ilivyokuwa. Okay, naam, leo Europa katika Premier League leo Jumatatu inachezwa timu ya Inter Milani vs Shakhtar. Hiyo mechi itapigwa saa 4 kamili usiku katika viwanja kule vya Mark Spiel Arsenal. Okay, leo usiku. Okay, naam, hapa nasema kwamba vichwa kula panga mani Failuna panga wafunika marathoni. Okay, kwa huyu Onyango nyie tulieni tu mtaona. Okay, hapa nasema kwamba Mugalu amng'oa mtu atamu wa zaidi kunoga Sven amuai falaga. Okay, utamu wazidi kunoga Sven amuai falaga. Okay, na gazeti la Mwana Sport tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, tukianza na tetesi za mastaa majuu, linatujuza kwamba Thiago Alcantara mambo yameiva pale Liverpool, anaenda kipigo heavy cha mpeleka Messi City. Okay, na habari picha hapo. Leo ndio leo, bodi ya Barcelona leo itakaa na kutaka kutokana na uamuzi mzito utakokuwa utakaohusu au mustakabali wa klabu hiyo. Kwa hiyo majibu yanasubiriwa kwa hamu. Koreo ndio leo. Okay, naam, hapa nasema kwamba tuache hilo gazeti, tuende gazeti la Nipashe. Nipashe kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba mwenyekiti adakwa madai ya kuomba rushwa ya ngono. Okay, mwenyekiti huyo adakwa kwa madai ya kuomba rushwa ya ngono. Taarifa utaipata katika ukurasa wa pili. Ni wiki ya lala salama, hatima wagombea ubunge CCM kujulikana pole pole, asema waliotoa rushwa watashikishwa adabu. Taarifa hiyo utaipata katika ukurasa wa pili. Okay, hapa nasema kwamba BAVICHA yapitisha mambo 11 ya kisera. Aha, au BAVICHA, taarifa utaipata katika ukurasa wa 3. ACT yatangaza wagombea wake ubunge uwakilishi. Hicho ni chama cha ACT Wazalendo yatangaza wagombea wake ubunge na wawakilishi. Okay, naam. Tukigeuza nyuma gazeti la Nipashe upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba Ozil sasa afunguka kukatwa mshahara. Aha, huyo ni striker Ozil. Wachezaji 9 bora namba 9 Yanga yatoa neno Niyonzima na Bwalya. Okay, naam. Simba usajili huu ni wa mabingwa Afrika. Mangula amwaga wino Micho makocha Dar es Salaam DRC Congo wasema ni mtambo wa mabao. Okay, napendeza. Basi twende gazeti la Mtanzania, fikra yake ni fuu. Siku ya Jumatatu ya leo kabisa tulivu, siku ya tarehe 17 mwezi ni wa 8, inatujuza kwamba mfanyabiashara adakwa TAKUKURU kwa kukwepa kodi ya shilingi bilioni 6. Pia achunguzwa uingizaji vichwa 100 vya marori. Taarifa yote utaipata katika ukurasa wa 4. Okay, wanafunzi 20 wapata ujauzito likizo ya corona. Taarifa yote utaipata katika ukurasa wa 3. ACT yatangaza wagombea ubunge 198. Taarifa yote utaipata katika ukurasa wa 4. Tukigeuza nyuma ile gazeti la Mtanzania upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba ushikaji wa Mobeto Tanasha wa gumzo. Ushikaji wa Mobeto na Tanasha wa gumzo. Simba yafunga usajili na Mugalu. Okay, Sports Club yafunga usajili na Magaru. Okay, inapendeza. Hapa nasema kwamba Tishishi Mbikabamba atua SC Vita. Okay, naam. Twende gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa zake za mbele kabisa leo jili siku ya leo yanatujuza kwamba watakaokatwa CCM kujulikana wiki hii. Okay, viwanda vyazalisha ajira 4,800,000 nchini. Mbowe mbaroni tuhuma kutakatisha mabilioni. Mbowe mbaroni tuhuma kutakatisha mabilioni. Taarifa yote utaipata katika ukurasa wa pili. JPM kukabidhi uongozi Sadik. Okay, taarifa utaipata katika ukurasa wa 3. Tukigeuza nyuma gazeti la Habari Leo upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Kevin D Bayern mchezaji bora EPL. Okay, taarifa utaipata katika ukurasa wa 22. Yo Kevin D Bayern mchezaji bora EPL. Simu Magufuli yaibua shangwe. Simu ya Magufuli yaibua shangwe. Sven Magaru wanogesha Simba Sports Club. Okay, tuachane ndio gazeti, tuende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele kabisa leo, tukianza na upande wa habari na tujuza kwamba mahakama yakataa ombi la vyama vya upinzani. Mahakama yakataa ombi la vyama vya upinzani. Taarifa hiyo ukitaka kuipata zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Nani ni nani uchaguzi wa urais muungano, taarifa utaipata ukurasa wa 8. Bado tuko na gazeti la Mwananchi kurasa za mbele kabisa pale inatujuza kwamba Mwinyi aanika ajenda zake, aeleza sababu za kuwa mkali kwa makundi manne, atoa angalizo kwa mawaziri, makatibu wakuu na wakurugenzi, azungumzia kukubali matokeo, apania kufufua kufuta ubaguzi na mifarakano ya kisiasa. Okay, naam, inapendeza. Kikongwe wa miaka 110 anapigania ardhi kwa miaka 20. Taarifa yote ipata katika ukurasa wa pili. Tukigeuza nyuma gazeti la Mwananchi upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba Fairuna Panga Wangara. Okay, bara jipya Simba ni nini kinachokizama ndani katika ukurasa wa 4 utapata hiyo taarifa. Basi twende gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, siku ya leo ya Jumatatu kabisa, Blue Monday, katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba Mpina ataka wananchi kuunga mkono juhudi za serikali. Okay, maagizo mawili ya JPM yatekelezwa kwa vitendo na NSSF. Mkandarasi apokonywa mradi wa kusambaza umeme. Mkandarasi apokonywa mradi wa kusambaza umeme. Taarifa utaipata katika ukurasa wa 5. Okay. Hapa nasema kwamba wasanii zaidi ya 200 nchini kutikisa majukwaa ya CCM. Chadema kusafiri usiku na mchana kufika kila kona. ACT Wazalendo Kafu nao wajifua. Okay, ni katika sakata la kuweza kuelekea katika uchaguzi mkuu wa Tanzania. Waziri mkuu awataka wawekezaji kuchangamkia fursa. Okay, fursa gani? Kizama ndani katika ukurasa wa 4 unapata taarifa. Simba Chawene avionya vyama vya kisiasa. Okay, taarifa utaipata katika ukurasa wa 4 nayo pia. Tugeuza nyuma gazeti la Majira upande wa michezo na burudani najuza kwamba Chris Mangura afunga usajili Simba, Sven kuongoza ame wenzake Mo Simba Arena Manara mbioni kustafu. Okay, napendeza. Mukoko Tisiria wanukia Jangwani. Okay, twende tuangalie gazeti letu la Rajiji. Rajiji siku ya leo mezani hapa katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba TAKUKURU yamshikilia Mbowe kwa utakatishaji wa fedha. Okay, naam. Kiwanda cha samani kujengwa Ruangwa. Kiwanda cha thamani kujengwa Ruangwa. Okay, Majaliwa aweka jiwe la msingi, apongeza uwekezaji. Okay, napendeza. Simba Chawene avipa onyo vyama vya siasa. Okay, asemaje? Asema vurugu alisema mambo ya vurugu, alipa agizo jeshi la polisi, avunja ukimya, vitambulisho NIDA na mambo ya wakimbizi.
Pia alipa agizo jeshi la polisi, ataka sheria ifuatwe. Asema vurugu, uvunjifu wa amani hautakiwi. Kwa hiyo Simbachawene avipa onyo vyama vya siasa. JPM ameipaisha sekta ya nishati Dr. Abasi. Okay, tugeuza nyuma gazeti la Jiji upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Kob atwaa uchezaji bora England. Okay, Simba striker Mkongo kicheko, habari picha yapo Simba striker Mkongo yoni kicheko. Okay, kocha mpya Yanga rekodi safi. Jamvi la habari kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba mapinduzi ziwa Victoria. Okay, mapinduzi ziwa Victoria ni hizo meli ambazo zilizinduliwa, zote zikiandikwa Butiama hapa kazi tu. So zinaanza kufanya kazi huko ziwa Victoria. Jamvi la habari kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba huu hapa usajili mpya wa baadhi ya timu Tanzania. Okay, utapata hizo taarifa za hiyo usajili mpya wa baadhi ya timu Tanzania. Miraji Adam ni mchezaji huru, naweza kucheza timu yoyote. Okay, huyo ni Miraji Adam, sasa amejitangaza ni mchezaji huru, anaweza kucheza timu yoyote. Kocha mkuu wa Simba arejea nchini, taarifa yote ipata katika ukurasa wa 20. Basi hayo ndio magazeti ambayo nimekuletea siku hii ya leo, siku ya Jumatatu. Bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi unakuwa ni wa kwanza kabisa kupata hizi taarifa zote za nje na ndani mwa Tanzania kwa kupitia Ngosha TV. Na watakieni Jumatatu njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.